Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula. Ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibul amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah ala al-arshi istawa. Yasma'u wa yara. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiy al-islam wa sayyid al-anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotupa. Mwenyezi Mungu ambaye ameinua mbingu bila nguzo, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake, Allah ambaye matatizo tunamshtakia yeye Rabbul Izza, ambaye amestawi katika arshi yake, hana mshirika Mola wa ulimwengu. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ndio sababu pekee itatufikisha katika moto wa Jahannama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Ibadallah, ndugu zangu, tulikuwa tuko kwenye mlango tahdidu al-Quraish, tahdidu Quraish al-Muhajirin au Quraish tuhaddidu al-Muhajirin. Makuraishi hivi sasa wanatumia vitimbi na vitisho, na hii ndiyo daidani ya watu ambao hawana hoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mayahudi walikuwa hawana uwezo wa kuleta hoja ya yale ambayo wanayafanya kuwa ni sahihi, kile ambacho walikimbilia ni izhaq, ni kuondoa arwah albashar, kuondoa nafsi za binadamu. Mwenyezi Mungu anasema fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Katika Mayahudi kuna wale walikuwa wanakanusha na kuna wale ambao walikuwa wanaua kweli kweli. Walipata bahati nzuri ya kupata mitume wengi, lakini hata pamoja na hivyo hao mitume ambao mnaosikia waliuawa tu wengi na Makuraishi. Waislamu watukufu, leo tunasoma katika huyu mlango anwani ambayo ni ya chini ya huyu mlango wa al-idhnu bilqital, kutoa idhni ya kupigana. Anapewa idhni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ningependa kuwakumbusha, Uislamu haukujaga bisaifi kama jinsi watu wanafikiria. Hata mji wa kwanza kufunguliwa duniani ni Madina, ilikuwa ni bisilmin wa aman, amani ambayo ilidumishwa pale mpaka ikazaa Madina ikawa ni dola ya Kiislamu na ikawa ni asimatul lilmuslimin, kapitali ya Uislamu. Wakati tulizungumza kwamba Makuraishi walifanya hivyo kuwatisha na mpaka wakaonesha kuwa watawaua Waislamu au muhajirin qatla adin wa iram, lilikuja jambo ambalo Liliwafanya watu wa Madina waanze kumchunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimchunga usiku na mchana, lakini mwisho kabisa walikuja kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa hakuna haja. Mwenyezi Mungu akasema, yasimuka ya ayuha nas wallahu yasimuka minan nas. Enyi Mwenyezi Mungu anamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mbali na watu. Ndugu zangu, kuna watu ambao walijitolea kuwa karibu na Mtume kwa majukumu kama hayo, wakafanya hivyo Mwenyezi Mungu alivyowakataza, wakawa wameachia kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu tawalla Allahu al-amra, Mwenyezi Mungu ndio akasimamia hilo jambo la kumchunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fi hadhihi dhurufi al-khatira, katika hizi nyakati ngumu ambazo ni khatira, allati kanat tuhaddidu kiyana almuslimina bilmadina, zilikuwa zinatishia umoja wa Waislamu Madina. Alkiyani ni undani wa watu wakiwa na insijam baina qulubihim. Unasema dakhala alkhawfu, dakhala ar-ru'bu kiyani, uoga umeanza kuingia katika nafsi yangu. Kwa hiyo kiani inakuja katika kundi ambalo lina insijam bainahum, ambalo lilikuwa ni Madina, walati kanat tumbi'u an Quraish annahum la yufiquna an ghayyihim, la yafiquna an ghayyihim. Hiyo jamii ambayo au hatari ambao ulikuwa unaonesha kuwa Makuraishi sio kwamba wataghafilika kwenye vitimbi vyao, wala yamtaniuna an tamarrudihim bihalin, au kuwa mbali na uasi wao. Tamarrud ni kuasi, kuwa mbali na uasi wao kwa hali yoyote ile. Anzalallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha idhni kwa kupigana vita. Kwa hiyo hapa ukitazama vizuri utaona ya kuwa utatuzi wa jambo kwetu sisi Waislamu unatokea kwenye kitabu chake na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akawaidhinisha Waislamu. Lakini hata hiyo idhni ya qital zipo shuruti ambazo yajibu an tatawaffara, zienee ili jihadi iwe jihadi, ili jihadi iwe jihadi. Alislam, Uislam, ana la astainu bimushrikin, amesema mimi si ombi usaidizi kwa kafiri au kwa mshirikina. Alislam alaqlu, akili, kwa sababu mwenda wazimu hawezi kwenda kwenye jihad. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, adhukuria, lazima mtu mwenye kwenda jihadi awe mwanamume. Na ndio maana utasikia kwenye jihadi mara nyingi kulikwenda wanamume, isipokuwa fi baadhi almawatin, tena watu fulani ambao walikuwa wanawake fulani ambao walikuwa wanasimamia matibabu, manafasi chache sana. Kwa hiyo alhurriya, lazima mtu mwenye atakwenda jihadi awe huru. Alafu lingine lazima mtu mwenye atakwenda jihadi awe na idhnu min alabawaini, kama ni jihadu at-talab, sio jihadu daf'i. Mwenye atakwenda kwenye jihad iwe ni jihadi ya uvamizi, sio jihadi ya kuziwia. Kuziwia ni kingine. Kisha istinfaru min al-imam, au imamu kutoa idhni. Hizo ni shuruti zinalazimika kuenea. Na ndio maana alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyanukulu baadaye maswahaba zake. Akamwambia Mtume, jitu, nimekuja mimi kukupa bai'a na nikae hapo. Mtume akasema, ahayyun walidaka au ahaduhuma, akauliza wazazi wako wawili wako hai au mmoja wao?
Alivyojibu ya kuwa wako hai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia rudi kwao, fafihima fajahid, au wazazi wako wawili ndio ufanye jihadi. Ndugu zangu, ikawa ni idhni kutoka kwa wazazi wawili. Na hapa ndipo mnakumbuka katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul A'raf. Al-A'raf ina tafsiri nyingi. Moja ni wale ambao watafika kwenye uwanja madhambi na sawabu vinalingana, au wanaitwa Araf. Wengine wakasema hapana, maana ya Araf humu alladhina kharaju ila aljihadi wa lam yasta'dhinu abaahum, walitoka kwenye jihadi hawakuombaga ruhusa kwa wazazi wao. Hao ni Araf, kwa sababu watakaa baina ya moto na pepo hapa miaka siku kadhaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, haya yote ni dalili ya kuonesha kuwa idhni kwa wazazi wawili ni lazima iweko wakati wa jihad, idha kana aljihadu jihada talab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum dhulimu. Mwenyezi Mungu amewapa idhni wale ambao wanapigana kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, hakika Mwenyezi Mungu katika nusra zao au kuwanusuru wao yeye ni muweza. Mwenyezi Mungu anawanusuru na analiweza hilo jambo. Wa anzala hadhihi al-aya dhimna ayati arshadat ila anna hadha al-idhna inma huwa liizahati al-batil. Na hii aya imeteremka katika aya ambazo ni mlolongo wa aya ambazo zilionyesha kutoa batil, wa iqamati sha'airillah, na kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alama za dini. Shaira au sha'air ni alama ya dini ambazo ni moja katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala alladhina immakkannahum fil ardi aqamu ssalah, wale ambao tuliwapa nguvu role yao ni kusimamisha sala, wa atau zaka, na watoe zaka, wa amaru bil ma'ruf, na waamrishe mema, wanahau anil munkar, na wakataze mabaya. Hii ndiyo hali ya mtu ambaye aliyopewa uwezo na nguvu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasahihu alladhi la mamduha anhu anna hadha al-idhna inma nazala bil madinati ba'da al-hijra. Na ukweli wa mambo ambao huyo ukweli hauna kupingwa ni kwamba hii idhni ilikuja, iliteremkia Madina baada ya mtume kuhama. Baada ya mtume kuhama, la bi Makkata, haikuwa ni Makka, walakin la yumkinu lana alqat'u bi tahdidi miadi nuzul. Lakini sisi kama sisi hapa wanajizungumza wasomi wa siyar wa tarikh, wanasema si kama sisi hatuwezi tukasema kuwa hakuna, yani wakaweka msimamo moja kwa moja na kukata moja kwa moja kuwa hakuna, hii aya haiwezi ikatumika Maka au haikuteremkiaga Maka. Hapa anarudisha elimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo ameyazungumza mtunzi wa kitabu, na leo sintokuwa na mengi sana kwa sababu niko na kaka yangu hapa. Acha, tulikuwa tumemisi ukweli wa mambo. Mwenyezi Mungu akilipanga jambo litakuwa tu, msi tuna tatizo. Sunna ni ile ile tu, lakini tatizo ni nyie mna wasiwasi. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa, nimpishe yeye aje ajazie kile ambacho tulikuwa nacho, na tulikuwa na siku inshallah hatuipati sauti yake, tulikuwa tumeikumbuka. Falyatafaddal mashkuran majura.